Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari yako ya siku. Tupo katika kipindi cha Kwaresma na leo ni siku ya tatu, siku ya Ijumaa. Masomo yetu yanapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 58 aya ya kwanza mpaka ya 9, na somo la Injili linapatikana Mwinjili Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Karibu kusikiliza Injili takatifu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi Wagerasi, wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa kama bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, katika Injili ambayo tumesikia hivi punde, tunaambiwa kwamba watakapoondolewa bwana harusi ndipo watakapofunga. Katika maisha yetu tunaalikwa kuwa watu ambao tunajua mambo msingi ambayo tunaalikwa kuyafuata katika maisha yetu ya kila siku. Tuachane na mambo ambayo yanatuweka mbali na Mwenyezi Mungu, na hasa unafiki katika maisha yetu ya Kikristo. Tunajua tabia ya kinafiki ni ile ambayo unanena kitu fulani na unashindwa kuweka katika matendo. Kristo leo anapokuwa na wanafunzi wake Yohane, wanapomwendea na wakimuuliza, kwa nini sisi na Mafarisayo tutafungwa bali wanafunzi wako hawafungi? Tunapokuwa na bwana harusi, daima pale ni sherehe, daima pale ni unakuwa ni shangwe. Tunapokuwa katika hali hiyo, hatuwezi tukaomboleza, tunakuwa na furaha. Hivyo basi, kuna kipindi tunakuwa na furaha katika maisha yetu na kuna kipindi tunahitaji kuomboleza, kama tunavyoambiwa katika kitabu cha Nabii Ezekieli ile sura ya 18 aya ya 31, tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mlioyatenda, jifanyeni moyo mpya na roho mpya. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kutupilia mbali yale yote ambayo yanatuweka mbali na Mwenyezi Mungu, ndugu mtazamaji, ili tuweze kuwa na moyo mpya na tuweze kuwa na roho mpya ambayo tunaalikwa kuiendeleza katika maisha yetu siku zote kama Wakristo tena Wakatoliki. Na katika hilo kila binadamu anatakiwa kuona hilo, kuwa mtu ambaye anajali, anathamini uweza wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tutakapotenda hilo, ndipo mzaburi anatualika katika ile Zaburi ya 51 aya ya 3 mpaka ya 4 ya kwamba maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Ndugu mtazamaji, kila mmoja wetu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mkosaji. Hakuna mtu ambaye yupo sawa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, siku ya tatu, tunaalikwa kuwa watu ambao tunaisoma Zaburi ya 51 na kuitafakari kwa kina ili tuweze kutupilia mbali uovu wote ambao Nabii Ezekieli anatuambia katika hii sura ya 18 aya 31. Katika somo letu la kwanza, Nabii Isaya anatukumbusha juu ya funga yetu na juu ya kupata neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Nabii Isaya anatuambia kwamba Bwana asema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Tusiache kuongea ukweli katika maisha yetu. Tusiache kuondoa uovu katika maisha yetu kwa kupiga kelele kama tarumbeta. Sasa cha ajabu katika maisha yetu ya kila siku tunakuwa watu ambao tunalea uovu. Tunakuwa watu ambao tunashindwa kujua mambo ya msingi ambayo tunatakiwa kuyafuata katika maisha yetu. Ndugu mtazamaji, katika jamii zetu kuna kila aina ya uovu ambao unaendelea. Watu wanashindwa kujaliana, watu wanauana, watu wanatenda mambo ya kinyama kabisa. Tunatakiwa kupiga kelele kuondoa hayo ili tuweze kufunga na kupata ile thawabu ambayo daima tunawekewa mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika siku ya leo tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tufahamu ya kwamba siku ya kufunga kwetu mnatafuta mambo ambayo yanawekwa mbele yetu kama baraka na kama mambo ambayo ndiyo nuru ambayo itatuzunguka katika maisha yetu yote, ili tuweze kuwa na afya njema na tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu tukiwa tuna mioyo safi na tuweze baadaye kumuona yeye. Injili ya Mathayo ile sura ya 5 aya ya 4 mpaka ya 7. Ndugu mtazamaji, ninakutakia neema na baraka katika kipindi hiki cha Kwaresma ili uweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na tuweze kupendana sisi kwa sisi ili tuondoe yale yote ambayo yanatutenga sisi kwa sisi katika maisha yetu ya kumfuata Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.